Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Habari mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ikiwa leo ni Mei 24 mwaka 2019, natumaini haujambo kabisa. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini, ambapo basi unapata fursa ya kuweza kujua habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti yetu matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Mimi naitwa Ndeni Lisley, karibu. Tukianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele siku ya leo ni timbwili la mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele bungeni akijibizana na spika wa bunge Job Ndugai wakati akiomba radhi. Nataka kujua stori hiyo kwa undani zaidi, walijibizana vipi na ni nini kilitokea hasa huko mjini Dodoma bungeni? Pata nakala yako ya Mwananchi. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine natoka mkoani Kilimanjaro ambapo moto wenye utata umeteketeza mabweni ya shule ya sekondari ya Ashira ambapo imeunguza vifaa mbalimbali vya wanafunzi, lakini hakuna taarifa yoyote ya kifo iliyoripotiwa mpaka sasa. Tukiachana na habari hiyo, tunarudi tena bungeni mjini Dodoma ambapo bajeti ya maliasili na utalii, kamati ya bunge ya hoji serikali kutotoa fedha za ndani za maendeleo katika bajeti inayoishia, yani ya mwaka 2018-19 ambayo inaishia hivi karibuni. Serikali imeshindwa kutoa fedha za ndani kwa ajili ya bajeti ya maendeleo. Kwa nini imeshindwa? Mwananchi itakuelezea haswa vizuri. Tukiachana na habari hiyo, wasomi wamekomalia suala la watoto kuajiriwa kinyume na sheria. Tumekuwa tukiona watoto wengi wakiajiriwa ambapo sheria inakataza mtoto kuajiriwa ambaye hajafikia umri wa kuajiriwa. Kwa hiyo wasomi wamekomalia vipi? Tukiachana na habari hizo kwa gazeti la Mwananchi, tunaangalia gazeti la Thecitizen ambalo hili linakuja kwa lugha ya Kiingereza, na story pia kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Citizen la leo inatoka huko mjini Dodoma ambapo ni timbwili hilo hilo la mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele pamoja na spika wa bunge. Stori nyingine ni bajeti miradi ya maendeleo, Wizara ya Maliasili na Utalii ya kwama kutokana na pesa kutopatikana. Kwa nini hazijapatikana? Ni kitu gani kimesababisha? Kwa nini pesa hazijapatikana? Thecitizen itakuelezea kwa undani zaidi. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Thecitizen ni habari inayosema wadau wazungumzia taarifa kuhusiana na Acacia inaweza kununuliwa. Ni taarifa gani? Inanunuliwa vipi? Thecitizen imekuchambulia kabisa story hiyo kuhusiana na huo mgodi wa Acacia. Hiyo ndo story inayotufungia kwa upande wa gazeti la Thecitizen. Sasa tuangalie gazeti la michezo na burudani, gazeti bora kabisa la Mwanaspoti, ambapo story kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili la michezo ni story inayosema Simba kumekucha, ambapo kocha wa Simba Patrick Aussems kushusha majembe. Haya ni majembe gani? Pata nakala yako ya Mwanaspoti uweze kujua hiyo story kwa undani zaidi. Story nyingine, Wabelgiji wafuta dili la Makambo. Wamefutaje? Mwanaspoti itakujuza zaidi. Tukiachana na story hiyo, story nyingine tena ni Haruna Niyonzima, Tambwe noma sana. Noma kivipi? Kwa nini? Mwanaspoti inakueleza kinagaubwaga kuhusiana na hiyo story. Usisahau pia katika gazeti la Mwanaspoti la leo kuna kijarida cha burudani cha Jiachie. Ukinunua kopi yako ya Mwanaspoti utaweza kupata hicho kijarida, wala hakiuzwi, kipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kwa hiyo ukinunua kopi yako unajipatia hicho kijarida ambacho kina story kem kem za burudani, za kuelimisha, kufurahisha kabisa. Mpaka hapo kwa upande wa MCL magazetini siku ya leo ya Ijumaa hatuna la ziada. Nimeweza kukupitisha katika habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti haya yote yetu matatu. Cha kufanya, nenda tu katika vibanda ama sehemu wanapouza magazeti ili uweze kujipatia kopi yako uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kuendelea kupata habari nyingine mbalimbali zinazotokea Tanzania na nje ya nchi. Mpaka wakati mwingine, nakutakia siku njema. Mimi naitwa Ndeni Lisley, bye.
Subscribe MCL Digital.